Mtazamaji, nikukaribishe tena kwenye chaneli yetu pendwa ya MFP. Chaneli hii ni maarufu na ni special kwa ajili ya mambo ya kilimo, japo ina habari zingine mchanganyiko, lakini imeanzishwa mahususi kabisa kwa lengo la kuhamasisha watu rika zote kupenda kufanya kilimo kama sehemu yao ya ajira. Leo tunaenda kuelekezana jinsi gani tunaweza tukafanya kilimo cha drip irrigation au mfumo wa matone ya umwagiliaji kwa kutumia vifaa ambavyo ni vya kawaida kabisa. Mbele yako kama unavyoona, hizo ni bomba za size ya kawaida tu zinazotumika majumbani kwa shughuli mbalimbali. Bomba hizi zinabidi ziunganishwe na vifaa vifuatavyo ili uweze kupata mfumo kama huu. Cha kwanza lazima una kitu kinaitwa T-connector, utakuwa nazo kulingana na idadi ya uhitaji wako. Kuna elbow corner utakuwa nazo, kuna plug inabidi uwe nazo, pamoja na koki kama unazoona hapo mbele. Kisha baada ya kuwa na hizo, tunarudi kwenye swala la uandaaji wa shamba. Utaandaa shamba lako, kama unapiga matuta, kama unalima chini, kama utafuata njia ya matuta basi fatisha kama hii. Inabidi uwe chimbe mashimo. Baada ya kuchimba mashimo, utafunga bomba zako kama zinavyoonekana. Mashimo yako hakikisha na kuwa umbali wa sentimita 30 shimo na shimo. Baada ya hapo, utatesti mtambo yako kufungulia maji na kusafisha bomba, na kila chini ya tundu moja, kila shimo moja chini yake kwenye bomba unatoboa, ili unapofungulia maji ile vitobo unavyovitoboa ndio vitakavyokuwa vinapitisha maji. Utapanga vitu vyako vizuri kama hivi, na utabana mipira yako kwa kutumia vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuzuia wanyama, mbwa, paka au watu au upepo pia kupeperusha mipira na kuitoa kwenye mwelekeo wa mashimo, hatimaye kumwaga maji pembeni. Kimaliza hivyo, tunaingia kwenye kupanda. Hicho ni kitalu cha pilipili hoho. Potelea mbali kwamba kina nyasi pia pembeni hizo, sisi lengo letu ni kuconcentrate kwenye sehemu husika. Tutachukua mbegu zetu kama hivyo kwa ajili ya kwenda kupanda shambani. Mtazamaji, somo hili naomba mlifanyie kazi, maana chaneli hii inalenga kuhamasisha watu kupenda kilimo. Baada ya hapo, zoezi la kupanda linaanza na linaendelea kama unavyoona. Utafanya hivyo, utapanda, kisha maliza kupanda. Kila ukimaliza kupanda tuta moja, hakikisha unafungulia maji kwa ajili ya kumwagilia miche yako ili ianze kuzoea tabia ya mazingira ya shambani. Kama unavyoona tayari pameshapandwa, ila bado hapajaanza kumwagiliwa maji. Miche yako ipandwe pembeni kidogo na sehemu ulikotobolea tundu. Ukimaliza hapo sasa, unaweza ukafungulia maji kwa ajili ya kulowesha udongo na kuifanya miche ianze kuadopt mazingira ya shambani. Kama unavyoona tayari maji yanaanza kutoka, na unaweza ukayapunguza yakatoka kama matone au ukayaacha kwa saizi unayotaka wewe, kwa sababu ni mfumo wa koki. Mpaka hapo nikutakia utazamaji mwema, endelea kutembelea MFP.